Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kumekuwa na maneno mengi ambayo yakiongewa, na hiyo yote ni kutokana na Mama Dangote siku ya birthday ya Diamond Platnumz kuweza kusema maneno ambayo yamewashangaza sana watu wengi na kutaka Diamond Platnumz aweze kuyafanya au kuyatimiza. Mama Dangote alifunguka wazi na kumwambia msanii Diamond Platnumz anatamani sana Diamond Platnumz mwaka huu aweze kuoa au kuvuta jiko ndani, lakini alitoa sifa za mwanamke ambaye yeye kama mama anamuhitaji mtoto wake aweze kumuoa, na alisema kuwa anahitaji mwanamke ambaye amekolea kwenye dini, lakini pia mwanamke mwenye heshima na stara. Yani anahitaji mwanamke ambaye atakuwa na stara, lakini pia mwanamke mwenye dini aliyekolea kwenye dini, yani huwa anaswali mara kwa mara. Wengi tunafahamu Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu ni wapenzi wa muda mrefu, na tulitegemea Diamond Platnumz kama kuna mtu ambaye atamuoa basi atamuoa mwanadada Zuchu, lakini kwa sifa ambazo Mama Dangote amezitaja hatuzani kama Zuchu atakuwa ni mtu sahihi ambaye ataolewa na msanii Diamond Platnumz. Na hiyo ndio swala ambalo limeweza kuwashangaza sana watu wengi, lakini pia mashabiki kwa ujumla. Baada ya Mama Dangote kutaja sifa hizo, imeonyesha wazi kuwa Mama Dangote hampendi Zuchu wala hana mapenzi naye na wala hamuhitaji kama mkwe kwake, na ndiyo maana akataja sifa hizo. Wengi wametafsiri tofauti, lakini wengine wakiwa wanatafsiri kuwa Mama Dangote labda hampendi Zuchu. Lakini siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameweza kufunguka na kusema kuwa anaamini sifa ambazo mama yake amezitaja ni sifa nzuri ambazo natakiwa kumuoa mwanamke wa namna hiyo, lakini mimi pia nina maamuzi yangu, lakini pia ninahitaji mwanamke ambaye mimi mwenyewe nitamridhia, lakini pia kwa sifa za mama yangu nitaziangalia mara mbili. Yani amesema kuwa anaamini mwanamke ambaye yupo naye kwa sasa hivi ambaye ni Zuchu ni mwanamke sahihi katika maisha yake, lakini pia anaamini tu atamweka sawa, na kama ni sifa ambazo mama yake amezitaja basi Zuchu ana uwezo mkubwa wa kuweza kubadilika. Wengi tunafahamu Zuchu kazi yake ya sanaa yani haimpi muda au haimpi nafasi ya kuweza kusema anajistiri, kwa sababu kazi ya sanaa wengi tunajua ni kazi ambayo muda mwingi unakuwa unavaa uchi, yani unajiachia. Lakini kwa sifa Mama Dangote aliyoitaja, anahitaji mkwe anayejistiri. Nasibu amesema ana nafasi kubwa ambayo anaweza kumbadilisha aliye mpenzi wake kwa sasa hivi ili aweze kufanana na sifa ambazo mama yake amezitaja, na hawezi kabisa kumpinga mama yake kwa sababu anampenda sana, na hivyo basi itabidi adili na mpenzi wake Zuchu aweze kubadilika, lakini pia aweze kufanya yale mambo yote ambayo mama yake anayahitaji ili aweze kufunga ndoa ndani ya mwaka huu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.